Kundi la faidika, nijazie nuri Ilahi rabuka, lizidi nawiri, kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughfiri kwa kila lililo baya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa mustafana wa shafi'ina wa qurrati a'yunina wa habibina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin. Wa ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, baada ya muda kadhaa hivi kuwa kidogo katika mazingira ambayo amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunakutana insha Allah tena katika kuendeleza tarbia, malezi ya watoto, vijana, wanaingia mpaka wazee katika malezi hayo, na tarbia basharia umuman, na malezi ya viumbe kwa jumla katika binadamu.
Naam.
Leo insha Allah taala tutagusia swala moja zito sana hivi ambalo linahusu ashabab wal ijhadu alfikri, vijana na msongo wa mawazo, stress katika lugha ya kigeni, msongo wa mawazo.
Mm. Naam. Msongo wa mawazo.
Sasa jambo hili ni jambo muhimu sana kulizungumza au kulielezea, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa bi asnaf, Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba viumbe katika matabaka tofauti, na matabaka haya si kwa sababu ya ubora tu katika maumbile walioumbiwa nayo, hapana, bali ni katika aina ya sifa ambazo wanakuwa nazo katika masala mbalimbali.
Naam.
Na jambo kubwa kabisa ni al-aql, ni kuwa na akili, maarifa, utambuzi, ujuzi, al-ilmu wal-fahmu wal-idrak.
Naam.
Masala ya kutambua na kujitambua ni swala muhimu sana. Sasa ukirudi ndani ya Qur'ani tukufu utakuta kuna aya mbalimbali zimetaja kwamba mazungumzo na maelekezo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yanaelekezwa na kutakiwa wenye kuwa na akili ndio watafakari. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ziko aya nyingi katika misingi kama hii ya kutafakar. Katika hayo kwa hakika maonyo, maelekezo, mawaidha, indhari, adhabu za Mwenyezi Mungu na ahadi zake na mengineyo yote, la ayatin, ni katika miongoni mwa ishara, mwa alama kubwa za kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari, liqaumin yaqilun, kwa watu wenye kuwa na akili.
Naam.
Inna fi dhalika qasamun lidhi hijr, katika hayo pia kwa hakika kuna kiapo kizito kwa mwenye kuwa na akili. Hijr, hijr pia ni akili.
Naam.
Na vile vile wama yadhakkaru illa ulul albab, kwamba hawakumbuki hayo isipokuwa wenye kuwa na akili. Kwa hivyo na hiyo swala la akili limetangulizwa mbele katika masala mengi kabla hata ibada, ni lazima kuwepo kwanza na akili. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu yaqinan biannahu laysa kullu aqidin aqilan, kwamba si kila mwenye akili ana akili. Sintafahamika hivyo, lakini nitakuja kuweka wazi.
Yaani si kila mwenye akili kwamba ana akili.
Ana akili, naam.
Naam.
Kama ilivyokuwa kwamba si kila mnene ana nguvu
Ndio.
au si kila mwembamba ni dhaifu, yani
Maana kuna unene mwingine Sheikh Shabani inakuwa ni maradhi.
naam, inakuwa ni maradhi ile, na kuna baadhi ya wembamba inakuwa ni afya vile vile.
Mm. Naam.
Sasa kuna baadhi ya hali hutokezea kwamba mtu huyu kikawaida, kidhahiri yake ana akili, kwa sababu yale maumbile ya ndani yaliyoumbiwa kwamba haya ni sehemu katika alama za kuwepo maarifa ndani yamo, inaonekana.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Mfano, mtu anatembea halikuwa amevaa nguo, hapendi kutembea bila nguo.
Mm. Naam.
Mtu anakaa pahala anafanya shughuli yake, huyu ana akili, anafanya shughuli yake.
Mm.
Lakini kuna baadhi ya watu kwamba akili wanazo katika misingi ya kuwa maumbile yale akili yamo, lakini kaifiyatu istimali dhalika alaqli au alhijri au almarifatu alidrak ghair mawjuda mutawaffira wala mutawaffira, lakini namna ya kutumia yale maarifa, ule ujuzi, ile akili yenyewe, namna hiyo ndio imekosekana katika mwanadamu.
Ndio. Mm. Naam.
Moja katika alama hizo ni kitu gani?
Ndio.
Tajidu insanan shaban mathalan faqada hubba shabatin fayantahiru, madha istafad? Utakuta mathalan kijana wa kiume amepoteza penzi la mwenzake katika ushirika wa uchafu wa uzinifu, make si mke wa ndoa, amepoteza mpenzi wake katika mahusiano yaliyokuwa si ya kisheria.
Naam. Ndio. Mm.
Anaamua kwa kuwa amekosa penzi la huyu au huyu kamfanyia khiana, hamtaki tena, anaamua kutumia maarifa yake, akafikiri akaona hapa hakuna njia ya kuondosha mawazo nilikuwa nayo isipokuwa kujiua.
Mm. Ndio. Mm.
Hasa mwenye akili sawasawa, kwanza anafanya mukarana, anafanya kulinganisha kwamba kipi amekikosa na kipi amekipata.
Naam. Mm.
Je, thamani alichokikosa ni sawa na alichokitoa? Kwamba amekosa mapenzi ya mwanamke ambaye hakuwa haki yake,
Naam.
tena katika misingi na njia ambazo si za kisheria wala si haki, si halali.
Naam.
Kwa kukosa haya akaona bora kwamba atafute njia salama zaidi kwa maoni yake yeye na mtazamo wake, akaona kwamba bora ajitoe uhai kabisa, awe hayupo.
Mm. Mm.
Je, akijiua anapata kitu gani? Au akijiua anapunguza kitu gani katika yale aliyomfika anayoyaona kwamba ni mazito kwake?
Mm. Naam.
Sasa hii ni ishara mojawapo, lakini mojawapo vile vile katika mambo yanayohusu tabia hii ya msongo wa mawazo, ambapo utakuta hata waliokuwa si vijana yartakibuna jaraima nakra, wanayafanya matendo au makosa ya jinai tena maovu kupita kiasi, kwa sababu anaanza kutumia ile akili yake kufikiria yaliyokuwa hayafai kufikiriwa, au anapanga mpango wa kufanya yaliyokuwa haifai kufanywa na binadamu mwenye kuwa na sifa ya kuwa na akili.
Mm. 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 Naam.
Moja katika hayo suala la udhalilishaji,
Naam.
yani kaifa yastawi fi aqdi al-insan al-kabir fi al-umri wa rubbama al-muallim, rubbama yani mudarris, rubbama al-mushrif, rubbama mas'ul fi ay jihatin kanat. Vipi inakuwa mtu ambaye pengine anafanya kazi ya kuongoza watu, anafanya kazi ya kuelimisha watu kama mwalimu pengine, au kiongozi katika taasisi ya dini, au katika sehemu ya kulea yatima, sehemu ambayo kwamba huyu anaaminika kwamba huyu atasimamia waliokuwa chini yake.
Naam.
Vipi mpaka inafikia hatua kwamba akili yake inafanya maamuzi ya kufanya tendo la udhalilishaji?
Mm.
Juzi takriban juzi au kama kabla juzi, ndani ya siku mbili tatu hizi, naam, nimeshuhudia maana clip ya taarifa, maana taarifa rasmi katika vyombo vya habari hivi kwa njia ya mitandao ya kijamii kwenye WhatsApp, lakini kitu rasmi manake, na amehojiwa baadhi ya waliokuwa wanahusika na masuala yale, kwamba endapo imethibiti hayo, taban uchunguzi ni masuala ya kitaalamu kwa wanaohusika.
Ndani ya siku mbili tatu hizi. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Naam.
Nashukuru maelezo aliyopokea katika ile taarifa kama ilivyokuja tu kwamba mtu fulani ambaye ni mwalimu
Ndio.
anatuhumiwa makafikwa na tuhuma ya kuwalawiti watoto nafikiri zaidi ya 8,
Mm. Subhanallah.
wote wanafunzi, na panahofiwa kwamba panapozidi kuhojiwa wale watoto waliofanywa udhalilishaji ule na madhila yale, kwamba si jambo limeanza karibuni tu, lina muda mrefu na kana lipo.
Mm. Mm.
Kwa panahofiwa pia kwamba idadi itazidi ya waathirika, itaongezeka, inaweza kaongezeka.
Inaweza ikaongezeka. Ndio.
Sasa hebu fikiria katika nafsi kwamba kipi kimemfika huyu mtu mpaka akaamua kwamba bora sasa afanye hili. Je, amekosa njia nyingine iliyokuwa sahihi ya kutekeleza mahitaji ya nafsi yake na mwili wake?
Naam.
Kipi kimemfanya mpaka kufikia hatua akaamua kufanya hayo aliyoamua kuyafanya?
Mm.
Aghlabu utakuta kwamba kuna tarakumul afkar. Hii mifano yotumia tu katika uhalisia wa maisha yetu ya leo, lakini yako zaidi ya hayo.
Ndio.
Kuna wengine watuhumiwa pia kuwalawiti watoto wao wa kike au kuingilia sehemu zote mbili, yani mambo ya ajabu sana.
Mm. Mambo ajabu sana na yapo yanatokea Sheikh Shabani.
Naam, naam.
Mm.
Jana pia nimekuta katika mitandao ya kijamii vile vile swala make picha imetumwa, make inaonekana iko wazi kwamba si kutengeneza, make iko katika uhalisia wake limejitokeza namna, lakini si katika nchi yetu, lakini inaonekana ni nchi nyingine.
Ni jambo ambalo limetokea. Ndio.
Ile midori au yale masanamu yale yanaowekewa kama vile maonesho ya nguo, mavazi yale, naam, fashion maalum ya nguo zile mathalan.
Ya nguo hata madukani ukitembea utayaona. Ndio.
Basi kapita kijana anaonekana takriban kimazingira yake ya nje kana kwamba ni mtu ambaye kidogo ana ikhtilafu katika ufahamu wake, ana kasoro za kimaumbile au ana mahitaji maalum katika ufahamu wake, lakini kwamba inaonekana kwamba ameathirika na lile umbile la kile kilichokaa mbele yake, kwa maana amekwenda katika lile sanamu lile analifuata, maki sanamu la picha ya mwanamke hewa.
Mm. Ndio. Mm. Wanaita midoli ile.
Kwa hivyo anakwenda pale, maki upande wa kifua pale kasogea, kana kwamba mtoto mdogo anataka kunyonya kwa mama yake,
Subhanallah.
anahisi kama anataka kunyonya kwa mama yake pale.
Mm.
Mara kaweka shavu kalalia katika kile kifua, mara kaenda maeneo ya chini ambayo hayafai kuyasema, lakini ndio kaenda paka kule anatafuta njia kama vile kuonesha yale zile hisia zake za ndani.
Eh. Hisia zake zile.
Naam, anaelekeza manake mwili wake kwenye mwili wa lile sanamu.
Ile sanamu ile. Naam.
Sasa tazama athari zilivyo.
Mm.
Sasa hivi ni vita vya kisaikolojia, tunaviita kwamba ni al-ghazwul fikri, vita vya kifikra na mawazo.
Naam.
Kasiri kila tunapotazama kuwe kuna anuari.
Sasa haya yote ukija
Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika. Utuvishe sundusi tibraqi na hariri, wakiteseka wasi sisi tuzidi nawiri. Kwenye mito yenye kasi maji yake yakijiri, Rabbi twatoa shukuri kwa kundi la Faidika.